Naam, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma. Naam, ikiwa tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha, Serengeti TV na serengetitv.com hii leo imeshiriki vyema katika kikao cha halmashauri kuu iliyoboreshwa wilayani Serengeti, ambapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara ameshiriki kama mgeni rasmi katika kikao hicho, lengo ikiwa ni kujadili na kuelekezana katika mwelekeo wa uchaguzi mdogo katika mashina, tawi, kata, wilaya, mkoa na taifa. Serengeti TV na serengetitv.com tunaendelea kukujuza ni yapi yanaendelea kujiri hasa tunapelekea uchaguzi huo. Lengo ni kupata viongozi walio bora wenye ndoto za kukuza na kuendeleza Serengeti. Endelea kufuatia Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma.
Wajumbe, oh, wajumbe,
Wenye viti wa vitongoji wao wa kwetu, serikali za vijiji ziwe za kwetu. Only that ndio lengo letu. Sasa tunakosea tunapomchagua kiongozi wa chama kipindi hiki, tunatakiwa tujue na kazi yake kubwa ni ipi. Kwa nini tunamchagua mwenyekiti wa kata, katibu wa kata, mwenezi wa kata, kamati ya siasa ya kata na wajumbe wawakilishi kwenye vikao vya juu? Kwa nini tunachagua mwenyekiti wa UWT, katibu wa UWT, wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT na wajumbe wa baraza wa UWT? Kwa nini tunamchagua mwenyekiti wa vijana? Kwa nini tunachagua katibu wa vijana? Kwa nini tunachagua kamati ya utekelezaji ya vijana na baraza la vijana? Kwa nini tunachagua mwenyekiti wa wazazi wa kata, wa tawi na kamati yake ya utekelezaji na baraza la wazazi? Kwa nini tunawachagua? Tunawachagua kwa kutargeti lengo la chama, kwamba tuna uchaguzi wa vijiji na vitongoji mwaka 2024 na tuna uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais 2025. Tuna kazi bado mwaka mmoja tu. Kwa hiyo mwaka huu hawa viongozi tunaochagua mwaka huu hatuchagui kwa sababu ya kujaza nafasi ya mwenyekiti, hatuchagui kwa sababu miaka 5 imeisha. Tunachagua ili tupate mtu ambaye anaweza kutusaidia tupate mwenyekiti wa kitongoji, tupate mwenyekiti wa kijiji, tupate diwani, tupate mbunge na tumpate rais. Ninyi ni mashahidi. Wakati wa kampeni kutafuta dola, mwaka juzi tunatafuta hawa madiwani na wabunge, mliona kituko. Unaenda kwenye kata, kata nzima ile, au unakwenda kwenye kijiji kimojawapo au tawi, unatafuta wana CCM kindakindaki wanaopambana kupambana na nguvu ya upande wa pili. Maeneo mengine unakuta watu wachache kabisa. Mahali pengine madiwani hawa wametafuta kura kwa jasho lao, ili aende kwenye kampeni, wajumbe wale wa chama wanamdai usafiri. Tumefika mahali ili mtu aende akafanye kazi ya chama lazima adai chochote, bila hivyo hayuko tayari. Na unamwona kabisa anavyozunguka, hayuko tayari kabisa. Kwa nini? Hajui lengo la chama. Wako viongozi wako huku waliingia kwa bahati mbaya, siku yoyote anawaza pesa, hayuko tayari kujituma, hayuko tayari kufanya jambo kwa uzalendo. Mtanisamehe sana. Na kuna watu walichukua nafasi si kwa sababu anataka kuongoza, ni kwa sababu kipindi cha kampeni kikifika kimkute ana nafasi na yeye aonekane apate chochote huko, basi hana nia nyingine, hana nia nyingine kwenye hiki chama. Kwa hiyo mnapozungumza habari za chama nyingine zote, anaona kama waimba ngojera tu. Kama ni katibu ajitume, kama ni mwenyekiti ajitume, kama ni mjumbe ajitume, kama ni jumuiya anayejituma na anaipenda hiyo kazi. Sawa jamani?
Kumekuwa na ubaguzi wa rangi, kumekuwa na ubaguzi wa makabila, kumekuwa na ubaguzi wa dini, lakini hususan wa makabila. Tunapoelekea kwenye uchaguzi, tuacheni ubaguzi huu, maana hatuwezi kujenga chama na jumuiya zake kama tutaanza mambo ya kusema fulani mwenyekiti mwaka huu wa tawi ni Msukuma, sasa hivi tuangalie Mkuria. Twendeni tukaangalie wote ni Watanzania na wanafaa kujaza fomu na kujadiliwa, kula zitasema. CCM oye! CCM safi!
Serengeti mfumo dume upo. Kwani hamna? Si ningepata katibu mwanamke? Hivi niulize, chama ni cha wanaume tu? Sina wanawake? Safari nende mkagombea. Na kushangaa sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata. Wewe uko hapo kule nyumbani, mke wako yuko nyumbani. Mke wako sio mjumbe wa serikali ya mtaa, mke wako sio mwenyekiti wa shina, mke wako sio mjumbe wa kamati yoyote ya kata. Wewe mke wako ni wa kukaa nyumbani. Kwa nini? Nenda kamhamasishe mkeo kuanzia sasa hivi awe mjumbe hata wa shina. Tunataka safari hii tuvunje rekodi. Tuanzie kwenye mashina. Hata nusu ya mabalozi wao wanawake. Tunaweza tuwezi? Lakini nina uhakika najiachia hapa kwa sababu nina katibu mwanamke. Kwa hiyo hii wilaya itakimbia. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa secretariat, kote tunakozunguka watu wanapiga big up. Si wilaya hii? Kwa sababu ni huko mama. Kwa hiyo huko kwenye mashina tuhakikishe mwenyekiti wa shina ni mwanamke, au akikosekana ile kamati wasimame wanawake. Wanawake tunaweza. Na wanawake tukikaa mahali panatulia. CCM oye!
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.